Wakenya wakiungana na ulimwengu mzima katika maadhimisho ya siku ya kimataifa ya wakongwe, wadau katika kaunti ya Kisii wanataka heshima kudumishwa na kukomeshwa kwa maovu ambayo mara kwa mara huelekezwa wakongwe.
Wadau hao kutoka serikali ya kitaifa, makundi ya kijamii na pia wanaharakati wa masuala ya jinsia walilaani matendo ya ghasia na tabia mbovu zinazoletea wakongwe mateso ya aina yoyote. Hii hapa taarifa ya Trevor.
Huku maadhimisho yake yakiwa tarehe 1 Oktoba kila mwaka, siku ya kimataifa ya wakongwe ilianzishwa na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kukiwa na lengo la kutambua mchango wa wazee na pia kuangazia matatizo wanayokumbana nayo. Wakati wa maadhimisho ya siku hiyo katika eneo la Nyangonyi, kaunti ya Kisii, mkurugenzi wa kitengo cha maendeleo ya kijamii Laisel Mogaka alisema masaibu mengi ya wakongwe ni kutokana na uhaba wa ardhi, ukosefu wa rasilimali na baadhi ya tamaduni zikiwemo za kutoa ruhusu mabinti, wajane na watu fulani katika jamii kurithi ardhi.
And the abusers are not strangers, they are family members, either neighbors or people who are known to you. So we want to ensure that there is that collaboration among the old generation and the young generation to ensure that human rights are well taken care of, particularly emphasizing on the rights of the older persons.
Mshirikishi wa humu nchini wa shirika la Helpage International Jude Otongo alilalamikia sera mbovu zisizowapendelea wakongwe.
Let's consider ways of putting in place an environment that enables older people to be resilient, an environment that safeguards the rights and well-being of older people.
Maafisa wa makundi mbalimbali ya kijamii na pia wanaharakati wa masuala ya jinsia walilaani baadhi ya tamaduni zinazoleta mateso kwa wakongwe.
We are here to mark the World Elderly Day, tukimark in Nyagonyi, being that here we had victims, we had even survivors. Na because of the impact it created in Kisii, ni vizuri sana kwamba tumekuwa hapa na tuko hapa siku ya leo kuidhinisha hii siku na kupeana umuhimu wa kuchunga mzazi aliye kati ya miaka 60 kuendelea juu, because these are people we have in the society, these are people we are supposed to take care of, and these are people who depend solely on us.
Kuzeeka sio kulewa. Hata wewe kijana utazeeka ukuwe kama mimi mzee, utachoma. Hiyo ni ukweli ama ni uongo? Wacha kusumbua wazee na wamama, sio walogi.
Trevor Ngendo, Dira ya Magwiji.